Basi tutaimba wimbo namba 12. Ninaomba kama kuna praise team wachache waje hapa, wimbo namba 12, Sifu Mungu wa Neema. Kama wako mbali basi Sifu Mungu wa neema, viumbe popote wa juu pia msifuni Bwana na tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, na ijulikane kwamba wewe ni Mungu unayefanya makuu. Katika kambi hili tunaona ukitenda makuu, maana unawaongoza watumishi wako, wanaleta maneno ya matumaini, nasi tusisikilize tu, tuyafanyie kazi, yatuandae kwa safari ya kuja kwako. Tunaomba baraka tele katika Kristo. Amina. Fungu letu kuu, kama kuna watu wako mbali wasogee, tunaingia katika ibada maalum. Fungu letu kuu Ezekieli 33 na fungu la 31. Ezekieli 33 na aya ya 31. Neno la Mungu linasema, nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako, wasiyatende, maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Bwana asifiwe. Ngoja nilianze tena hili fungu na lenyewe ni. Haleluya. Hii Biblia ni tamu. Nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako, wasiyatende, maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Somo hili liendelee kutubariki katika Kristo. Amina. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kutano la makambi Kurutini, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nina wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jamani, hamjambo? Wangapi wenye furaha kama mimi asubuhi ya leo? Tukutane hewani namna hii hapa, namna hii hapa, namna hii hapa. Nina kila sababu ya kumshukuru Yesu kwa ajili yenu, Kwa kuweza kuhudhuria siku hii ya leo katika makambi haya ya Kurutini, hasa katika kipindi cha kurejea madhabahuni. Kwa wale ambao wako mbali wanapokuwa wakizisikia hizi sauti, mimi ni wakaribishe ya kwamba wakati wa kipindi cha kurejea madhabahuni umewadia. Karibu tujifunze neno, karibu tuombe pamoja, kwa sababu Yesu wetu ni Yesu mwenye upendo na anatujali kuliko ilivyo kawaida. Haleluya. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakuhitaji tena, uturejeze madhabahuni, tufundishe sasa, ni katika jina la Yesu, amina. Siku ya jana tuliangalia njia nne ambazo zinaweza kukusaidia wewe ambaye ni Mkristo, wewe ambaye ni mpagani lakini umekutana na Yesu, umechagua kuwa Mkristo, umechagua kumwamini Yesu, ambazo zinaweza kuleta badiliko popote pale katika maisha yako. Haijalishi ya kwamba unatamani kuona badiliko katika maisha ya kiroho, haijalishi ya kwamba unatamani kuona badiliko katika maisha yako ya kawaida ya kila siku duniani. Katika njia hizo nne, endapo utazifuata na kuziangalia kwa kina, zitakuletea badiliko. Njia ya kwanza ni kuwa na uwezo wa kufanya ibada, kuwa na uwezo wa kuwa na faragha na Mungu. Njia ya pili tukaona ya kwamba ni lazima ukiwa kama Mkristo unahitaji kuona badiliko maishani mwako, ni lazima uwe na uwezo wa kusoma neno la Mungu na ukiomba uongozi wa Roho Mtakatifu ukusaidie katika kulielewa. Tukaangalia kwa kina ya kwamba neno la Mungu, yaani Biblia Takatifu, si gazeti. It's not just a storybook. Si kitabu tu cha story za kina Bunuwasi. Biblia ni kitabu ambacho kimetakaswa, ambacho kimevuviwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa ili uweze kuielewa ni lazima usome kwa kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu ukusaidie kuelewa. Jambo la tatu tukaangalia kwa kina, tukaona tu ya kwamba ni lazima ili uone badiliko uwe na tabia ya kuwa na maombi ya kikundi. Kwa nikasema ni vyema tukatengeneza vikundi. Nikatoa challenge kwa kanisa na nikatoa challenge kwa hata wanakwaya ambao wapo ya kwamba tujaribu kuwa na vikundi vya maombi, hata kama tutakuwa hatujaitwa mahali kwa ajili ya huduma, nje ya maombi ya mnyororo, nje ya kukutana kwenda kuomba wawili, katika mikutano ya makambi, katika mikutano ya effort au mikutano yoyote ile, basi tuwe na desturi. Desturi gani? Tuwe na desturi ya kuwa na maombi binafsi ya watu wawili au watatu watatu, hata tukiwa nyumbani huko tuna desturi ya kuombeana. Na nikatoa ushuhuda wa watu ambao waliamua kutembea katika hii njia na wakadumu kuona matokeo maishani mwao. Tukaona kwenye Biblia the way Mungu ambavyo anaweka bayana. Tukaona pia Roho ya Unabii, kitabu kinachoitwa Our High Call, ukurasa wa 130. Mama White anasisitiza juu ya kuwa na tabia ya kuwa na vikundi vya maombi, na tukaona tu ya kwamba maombi mengi yanatupatia ushindi ulio mkuu kuliko maombi ambayo ni machache. Tuliona hilo kwa kina. Kwa hiyo mara baada ya kuyaangalia hayo vizuri na kuyaona katika hali hiyo ya uzuri, tukaona kwamba endapo tutatembea umo, basi ni lazima badiliko lionekane katika maisha yetu. Haleluya! Siku hii ya leo tutakuwa tunasoma linalosema uamsho. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza tuliona umuhimu, uamsho na maombi. Siku ya pili tukajifunza, tukaona tu ya kwamba njia nne ambazo zinazoweza kuleta badiliko katika maisha yetu, lakini leo tutaona umuhimu wa uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutajifunza juu ya umuhimu wa nini?
Wa uamsho. Kwa nini tuwe na uamsho? Je, ni lazima kuwa na uamsho? Ziko faida gani pale ambapo mtu binafsi unakuwa na uamsho? Kitabu kile cha Mathayo sura ya 25, tutakuwa hapo siku ya leo. Tamani mtu ambaye anaweza kusoma kwa sauti lakini kimbizana na mimi kwa uzuri ili tukahubiri pamoja siku ya leo. Mathayo sura ya 25. Tuone ya kwamba je, kuna umuhimu gani wa kuwa na uamsho? Tumeona uamsho, uamsho, uamsho. Je, ziko faida? Uko umuhimu? Sikiliza nikwambie tu ya kwamba miongoni mwa mambo ambayo hayana hasara duniani, nisikilize kwa makini wewe unayetazama, miongoni mwa mambo ambayo hayana hasara duniani ni kuwa na uamsho. Ukiwa na uamsho utaona hasara ndani yako. Hakuna yeyote yule ambaye alimpokea Yesu akaona hasara. Tokea kanisa la awali, kipindi cha kale, kanisa la leo na hata kanisa la kesho, hakuna atakayekuja kuona hasara, kwa sababu hakuna aliyewahi kuona hasara na hakuna ambaye ameona hasara kwa kupata uamsho kupitia Kristo Yesu. Haleluya! Umuhimu wa uamsho katika Biblia, Injili ya Yohana, kitabu kile cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo kinatoa mifano isiyopungua 21. Na katika mifano hii 21 ambayo inatolewa katika kitabu kile cha Mathayo, mifano 14 ni mifano ambayo inaelezea ufalme wa mbinguni. Mifano 14 katika mifano ile 21. Na katika mifano hii 14, miongoni mwa mifano ambayo inazungumzwa pia ni mfano wa wanawali wale 10. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Punga hivi mkono wako kama tuko pamoja. Mfano wa wanawali 10 ni mfano ambao unatambulisha, unaonyesha thamani ya ufalme wa mbinguni. Moja, unaonyesha upekee wa ufalme wa mbinguni. Sikilizeni, tunaishi duniani, unafanya kazi, unafanya biashara, unasoma, unakula na kunywa, lakini pamoja na kila ambalo unalifanya duniani, hatima yake ni kuona ufalme wako. Bwana msemi watakatifu, au ninyi hamtaki kwenda mbinguni? Sikilizeni, pamoja na kufanya kila tunalofanya duniani, lakini hatima ya yote ni kuona ufalme wa wapi?
Wa mbinguni.
Sikiliza nikwambie, ikiwa upo katika haya makambi siku hii ya leo, lakini hauna mpango, hauna mchakato wa kuona ufalme wa mbinguni, wa kuingia mbinguni, rafiki yangu, wewe ni kazi bure kuwa hapa. Ni bora uache kuja kwenye makambi. Sema pastor, wewe unakatisha tamaa. Sikia, sikukatishi tamaa, ninahitaji kukwambia ukweli na uhalisia. Alafu sio nijua anahia. Duniani hapa tunaishi katika hali ya shida, mateso, mahangaiko. Wakati fulani tunatoa machozi, lakini kule mbinguni, wapendwa, hakuna kilio, hakuna machozi tena. Haleluya! Na ndio maana tunatamani pamoja na kuja kwenye makambi kusikia habari za Yesu, kutiwa moyo, kufarijiwa katika maumivu makali, lakini tunajua tu ya kwamba uko wakati tukiwa mbinguni huko tutakuwa tukishukuru kwa sababu kutakuwa kuna huzuni tena. Kitabu cha Mathayo sura ya 24, Yesu anatambulisha juu ya dalili za mwisho wa dunia. Anasema ya kwamba kutatokea na matetemeko, kutatokea na vita, kutatokea na kila namna. 24 Mathayo mstari wa 14 anasema ya kwamba lakini pamoja na yote haya yanayotokea msiogope. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Wanaoambiwa wasiogope hapa ni wale ambao Wamechagua kumwamini Yesu na kumtazama Yesu katika maisha yao. Ni wale ambao wameamua, wamekusudia kufanya uamsho katika maisha yao. Tunaambiwa msiogope, usiogope mama, usiogope baba, kwa sababu pamoja na yote haya yatakwisha. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara baada ya kutoa dalili 25 kitabu cha Mathayo, Mungu anakuja kueleza sasa dalili za siku za mwisho ni hizi, lakini pamoja na hizi dalili ya kwamba tuko mwisho wa ulimwengu na tuko mwisho wa wakati katika dunia hii ya leo. Sasa watakaoingia mbinguni ni wale ambao wamekubali, mmoja, kumwangalia Yesu; mbili, wamekubali kutembea na Yesu maishani mwao. Mathayo sura 25, soma kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema,
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10
ndipo ufalme wa mbinguni umefanana na wanawali 10
waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki
waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki.
Bwana harusi.
Tusikilizane kwa makini, natamani twende kwa makini, kwa pamoja na kwa uzuri. Sitaki kumwacha mtu mahali hapa siku ya leo katika somo hili la umuhimu wa uamsho. Kama nilikuacha katika masomo ya nyuma, sikia, nikazie macho, nitazame kwa umakini, twende pamoja. Inawezekana kupitia somo la leo ulikuwa huna mpango wa kwenda mbinguni, au ulikuwa unawaza kwenda mbinguni, lakini ulikuwa haujawa tayari kwenda mbinguni. Inawezekana kupitia somo la leo Bwana akakufanya kuwa tayari kuingia mbinguni. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ufalme wa mbinguni ukafananishwa na wanawali wangapi?
10
Twende kwa pamoja, wanawali wangapi?
10.
Endelea msomaji.
Watano wao walikuwa wapumbavu,
Sasa katika hao 10, watano walikuwa watu wa namna gani? Wapumbavu.
Na watano wenye busara.
Lakini watano walikuwa wenye nini? Wenye busara. Twende.
Wale waliokuwa wapumbavu
Wale waliokuwa wapumbavu.
walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao.
Sikilizeni, wapumbavu walitwaa taa zao zikiwa na mafuta kidogo, lakini hawakutwaa na mafuta ya ziada. Hello? Nimewambia huu ni mfano. Nitakuja kuwapatia nini maana ya taa, nini maana ya mafuta, nini maana ya wanawali, na kwa nini wachaguliwe wanawali 10, sio 15, sio watano peke yake. Hello? Kila mfano una maana. Endelea mtumishi.
Bali wale wenye busara
Bali wale wenye busara
walitwaa mafuta katika vyombo vyao
walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao.
pamoja na taa zao.
Ehe, twende.
Hata bwana harusi alipokawia,
Hata bwana harusi alipokawia,
wote wakasinzia wakalala usingizi.
wote wakasinzia wakalala nini? Ehe, twende.
Lakini usiku wa manane
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele,
pakawa na kelele, haya, bwana harusi,
bwana harusi,
tokeni twende kumlaki.
tokeni twende kumlaki.
Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao.
Sawa sawa,
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
sawa,
Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi.
Ehe, ndio wakisema sivyo.
Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie.
Tuendelee.
Nao hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Sawa, ndio. Ehe, baada ya kufunga mlango,
Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie.
wakasema Bwana Bwana, utufungulie.
Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi.
Akasema Asante. Funga Biblia yako afu nisikilize kwa makini. Jambo la kwanza, Yesu anachagua wanawali 10 kwa sababu ilikuwa ni idadi ya washiriki katika masinagogi kipindi kile. Ieleweke, Yesu anakuja duniani ni wakati ambao hekalu La Yerusalemu limevunjwa na watu wa Mungu inabidi wafanye ibada, na ibada hii ifanyike, wakaona kutengeneza masinagogi. Utaniuliza sinagogi ni nini? Sinagogi vilikuwa ni vichumba vilivyotengenezwa na Wayahudi vidogo kwa ajili ya ibada, tena juu ya miinuko, na hivyo vichumba vilikuwa vinaingiza waumini au washiriki takribani 10. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Aha, jambo la kwanza. Jambo la pili, neno wanawali liliwekwa pale likimaanisha ya kwamba ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi na wewe, Yesu anachukua kama wanawali. Bwana harusi ni nani? Bwana harusi ni Yesu Kristo. Taa ni nini? Taa ni neno la Bwana. 119 Zaburi 105 mstari inasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu. Mafuta ni nini? Mafuta ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa katika wanawali 10 wako watano walikuwa na hekima, watano walikuwa wapumbavu. Wenye hekima walibeba taa zao kwenda kumngoja bwana harusi wakiwa na mafuta ya ziada. Wapumbavu hawakubeba mafuta ya ziada. Yalipoisha wakaanza kuwaomba wenye hekima walio na haki, wakawaomba wakaambia, hayatutoshi wote, hayatutoshi. Na kwa sababu hayatutoshi, ninyi nendeni katafuteni mafuta. Na wakatosha piga kelele, Yesu anarudi, Yesu anarudi, bwana harusi anakuja, anakuja, anakuja. Walipokuja wameingia wenye hekima, wenye busara. Mara baada ya kuingia, mlango umefungwa na bwana harusi. Sikiliza, yawezekana huko hapa wewe leo ni mshiriki, ujioje, je, wewe ni miongoni mwa wale washiriki wa kanisa watano wenye busara au wapumbavu? Yawezekana unakuja ndani ya kanisa, unakuja kwenye ibada, kwenye makambi, ukiwa na mpango wa kwenda mbinguni kabisa, lakini huna mafuta ya ziada, hujabeba, huna nguvu ya ziada ya Roho Mtakatifu. Tusikizane makini hapa. Una ile tu kidogo ambayo unaitegemea ya kuipokea imani na kuifahamu imani. Sio msomaji wa neno. Sikia, tunaelekezwa soma neno, soma neno, umekuwa kama wimbo, na tunapiga wimbo na bado watu hawako tayari kusoma neno. Leo mimi wewe ambaye hutaki kusoma neno, ninakuonya katika jina la Yesu, pona. Yesu atakuja, hautaingia mbinguni, mlango utafungwa. Wenye busara walijua, kwa sababu walikuwa na mafuta, kwa hiyo waliweza kuona na wakaingia. Usiposoma neno hutajua uko wapi na inabidi uende wapi. Wapendwa, tuko mwisho wa ulimwengu, dalili zinaonyesha, nami ninawahakikishia katika jina la Yesu ya kwamba hivi punde Yesu atarudi tena. Tufanye mabadiliko, tupende, tufanye uamsho, tumuone Yesu, tuwe miongoni ambao watamlaki Bwana mawinguni. Haleluya! Na wale wapumbavu ni wale ambao ndani ya kanisa leo ni Mwadventista, ni kweli. Hello? Unakuja kanisani ni kweli, unaimba na kwaya ni kweli, na sio ajabu ni kwaya master au kwaya mistress. Hello? Ni mzee wa kanisa ni kweli, ni mchungaji ni kweli. Hii inakuchallenge hata wachungaji, lakini kiuhalisia hauna mafuta ya ziada. Sio msomaji wa neno, sio mtu wa maombi, na sio hivyo tu, hulisikii neno na kulitii neno. Bwana anasema kisifanyike hiki, wewe unafanya. Msome kwenda mbinguni. Timotheo wa pili 3, soma hilo fungu lako la mwisho alafu nimalizie hapa, nifunge watu waombe watu wa Mungu. Timotheo wa pili 3 kuanzia mstari wa kwanza. Tuone Mungu anatuambia nini katika nyakati za mwisho. Anatuambia habari gani? Kwa sababu tumeona Ezekiel 33:31 ya kwamba ni ukweli tunakuja kwenye ibada, tunaimba kwaya, na sio ajabu wewe ni shemasi na unatoka kwa kiongozi wa kanisa, unafanya hivyo, ni mkurugenzi wa idara ya watoto, lakini kiuhalisia sio miongoni mwa wale ambao watamlaki mawinguni, kwa sababu wewe ni kundi la wale wapumbavu watano. Inasema
Timotheo wa pili
3 Asoma kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasemaje?
Lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari.
Lakini ufahamu neno hili. Sasa hapa anazungumza juu ya habari ya wale ambao ni wapumbavu.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhi.
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Sasa hapo yanazungumzwa mambo ambayo ni tabia ya wale wanawali wapumbavu. Unakuja kanisani lakini kiuhalisia unasema umempokea Yesu na upo ndani ya kanisa kwa muda mrefu, unaishi kwa mazoea. Mimi ni mwimbaji miaka 5 iliyopita, utaniambia nini? Toka mwaka 80 nilibatizwa hadi leo niko ndani ya kanisa. Haya ni mambo gani? Haya mambo ya kawaida. Unakuja kwenye ibada umekula mini skirt, mlembo wa Yesu, na unajua si kwamba hujui, wale ambao wameongolewa walikuwa huko na Yesu anawabadilisha taratibu. Sina shida nao, au tena nao taratibu, Yesu atawasaidia. Wewe uko ndani ya kanisa kwa muda mrefu, lakini bado unafanya hayo. Nikakutana mshiriki mahali fulani, anamkuja mchungaji serious kabisa, unampiga kofi mchungaji, unaua uzao wako. Sikilizeni wapendwa, Yesu anatamani kuona tu ya kwamba tunabadilika katika kizazi cha leo. Binti, unaweka kucha za bandia, alafu uko fresh, unakuja kwenye ibada, unajiachia kabisa, kula mini yako, kucha za bandia, alafu unashika koko yako, yani una shida yani. Sikia, utapotea. Yesu anakuja. Kama utaamua kufanya uamsho leo ili uone badiliko ndani ya maisha yako, sikia, utakuwa ni sehemu ya wale wapumbavu watano wanawali, hautakuwa sehemu ya wale wenye busara watano. Yesu atakuja, hautajua kwamba Yesu amekuja kwa sababu husomi neno, hakuna badiliko ndani yako na utaenda motoni. Chagua kuwa sehemu ya wale watano wenye hekima, ili Yesu akija uende mbinguni katika jina la Yesu. Wakati wa mabadiliko ni leo. Ukiwa uko hapo unasema natamani Yesu anisaidie niwe sehemu ya wanawali watano wenye hekima, ili Yesu akija niwe miongoni mwa watakaomlaki mawinguni. Simama juu pamoja nami. Simama juu. Watakatifu, tuko mwisho wa ulimwengu. Tusicheze na dhambi. Tusiishi kwa mazoea ndani ya kanisa. Tuishi kwa kudhihirisha kumpokea Yesu kwa wakati ulio nao. Tufanye matengenezo kweli kweli. Tufanye matengenezo. Pita mahali fulani nakutana na mwalimu wa kwaya. Mwalimu katongoza mabinti wote kwenye kwaya. Imefikia hatua mabinti wanaacha kuimba eti kwa sababu una kalama. You will die brother. Baba utakufa. Utakuwa kama daraja la watu kwenda mbinguni alafu utapotea. Yesu anatamani tupone leo ili twende mbinguni. Haleluya. Yesu anatamani tupone twende mbinguni. Siku ya leo tutaenda kuomba juu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, Yesu akatusaidie badiliko likathibitike kwetu na tuone umuhimu wa uamsho. Duniani tunapita guys, sio watu. Jambo la pili, ukiwa uko hapa, kuna mtu unayemdai na hajakulipa. Tutaenda kuomba juu ya maombi haya pia. Simama, sogea mbele. Yaani unamdai hajakulipa au unadaiwa na hujui uanze wapi ulipe. Njoo mbele leo. Tutaenda kwenye maombi ya asubuhi ya leo, tukamwambie Yesu akafanye kitu. Tunaodaiwa, Bwana tupatie uwezo wa kulipa madeni. Tunaowadai katika makambi haya kuisha, wakaingiza transactions kwenye akaunti zetu katika jina la Yesu, wakaleta pesa zetu. Hakuna haki ya mtoto Mungu anapotea.
Hakuna. Hakuna. Unafanya biashara ukatapeliwa, wakufanyia michezo katika ulimwengu wa leo wenye dhambi. Yesu yuko leo kututendea. Yesu yuko hapa asubuhi leo kututoa katika utumwa wa madeni. Yuko hapa. Na kila alipita kwa imani ndiye atakayekutana na Yesu. I'm telling you my friend. I'm not here to joke you. Siko hapa kufanya mchezo na mtu ambaye yuko hapa. Yesu anaongea na wewe leo ili akafanye mambo makubwa. Sikia, kama ulikuwa na deni sugu, ninakuhakikishia katika jina la Yesu, Yesu atajua namna ya kuliclear. Mtu yuko kwenye ibada hapa, lakini kiuhalisia, kimawazo yuko kwenye deni. Maybe anadaiwa kiwango ambacho hajui anaanza kulipa wapi. Sikia, Yesu atajua namna gani ya kuliclear hilo deni. Atakupatia uwezo wa kuanza kulilipa, au atajua namna gani ya kulimaliza. Utakaa kwa imani, kwa amani katika jina la Yesu. Fumbeni macho tu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Watoto wako wako mahali hapa wakitamani kufanyika kuwa wanawali wale wenye hekima, wenye busara, wanawali wenye haki ya kuingia mbinguni. Yesu, tuponye leo, ondoa mazoea ya kidini katika maisha yetu, tusaidie kukupokea wewe, tusaidie tuwe na uwezo wa kubeba mafuta ya ziada, ili Bwana usitufungie nje utakaporudi mara ya pili. Tuwe miongoni mwa wale ambao watakulaki mawinguni, ni katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, kila aliyepiga hatua mbele akiwa anadai deni fulani, na yawezekana amezungushwa kwa muda mrefu kulipa hilo deni, haijalishi Bwana ni pesa ya kiasi gani, lakini anadai. Ninakuita katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo, ninaomba tuma malaika zako kwa mtu anayedaiwa. Haijalishi Bwana alijibu kwa kejeli siku fulani, akatukana kwa kiburi kwa sababu fulani anayoiona yeye. Sikia Bwana, yeye ni kivuli tu, sio kitu kwako. Sasa Bwana, kwa ajili ya uzima wake na usalama wake, ondoa amani moyoni mwake, msaidie Bwana alete hilo deni na alilipe, watoto wako wapate haki yao katika jina la Yesu Kristo. Wako ambao Bwana wameingiliwa katika urithi, kuhitaji kuvamiwa na ndugu upande fulani kwa sababu ya wivu, kuhitaji kudhulumiwa katika namna yoyote. Ninatoa malaika zako Bwana, hao watu wanaofanya jambo hilo wakose amani, ili watoto wako wapate haki yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini Bwana, utakaposema nao kwa upendo na wakigoma kuleta kwako, wakishupaza shingo zao, Yesu, pita nao ili ujulikane ya kwamba wewe ni Mungu ambaye watoto wako ni mboni zako ambazo hazipaswi kuguswa na kuchezewa. Fanya jambo ambalo litakutambulisha na kuweka historia katika ukoo na familia zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fanya jambo. Tunayo imani ya kwamba Bwana wataleta, kwa sababu ndio kwako, kwa sababu tunawapenda na kuwaombea mema na ukiwasaidia kukombolewa. Lakini wale ambao Bwana wanadaiwa, wapatie uwezo wa kulipa madeni. Waliokuwa hawana kazi wanatamani kupata kazi ili walipe madeni, wanatamani kupata biashara ili walipe madeni, kupata kitu chochote ili walipe madeni, wanatamani kuwa na uchumi ukikua ili waklia madeni. Yesu, pita katika hayo madeni, anza kuyaklia masaa haya katika jina la Yesu Kristo. Miisho ya mikutano hii ya makambi, nuru yako ikaonekane, neema yako ikaonekane, uwezo wako ukaonekane, watoto wako wakawe huru katika jina la Yesu. Endelea kuwa nasi katika ibada zinazoendelea. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukitumaini, amina. Bwana awabariki.